GPE imekuwa na ushirikiano na serikali toka 2013. Toka 2013 mpaka sasa GPE imekushachangia maendeleo ya elimu dola milioni 332 kusaidia katika nchi zinazoendelea ili watoto waweze kupata elimu iliyo bora. Lakini la msingi pia lililosisitizwa kwenye shirika hili ni kwamba inatoa kipaumbele cha juu sana kwenye elimu ya mtoto wa kike. Yaani wote wanawake na vijana wa kiume na wa kike, lakini inatoa msisitizo maalum kuhakikisha kwamba, lakini kwa sababu ile ile tu kwamba katika upatikanaji wa elimu katika nchi zinazoendelea mtoto wa kike ameachwa nyuma. Kwa hiyo maana kauli mbiu pale hardwired gender equality. Kwa hiyo hiyo ndilo shirika tunalozungumzia. Dola milioni 85 hii kwa ajili ya kusaidia upatikanaji wa walimu katika maeneo ambayo yana uhaba mkubwa wa walimu, kuwawezesha walimu kuweza kwenda kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni partner muhimu kwa maendeleo ya elimu yetu, na kwa hiyo tunashukuru kwamba wamekubali pendekezo langu kwamba tufanye mkutano huu Tanzania, tufanyie pale Zanzibar. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba huko kutakuwa na. Sasa leo tumefanya ziara kutembelea shule ile ya Maji Matitu kule Mbagala na shule ile ya Mikongeni kule Ukonga. Kule Ukonga kwenda kuona ili kumuonyesha tu ile pale Maji Matitu wamejenga madarasa 8. Wametusaidia kujenga vyoo. Sio kwamba havikuwepo, ila wametusaidia kuongeza vyoo pale kwa ajili ya kuhudumia vijana. Na kule tulikoenda kule Mikongeni kule jimbo la Ukonga, wametusaidia kwenye ile shule kujenga madarasa mawili ya watoto wale. Na umeona kwamba baada ya kujenga ni madarasa ambayo ya chekechea yale, lakini ya aina yake ni ya kisasa. Sasa yanaingiza ule usasa katika hata kwenye ile elimu ya awali. Naona ndio mifano hiyo. Na kwa hiyo ni wadau wetu muhimu sana kwenye maendeleo ya elimu, ni miongoni mwa wadau muhimu kwenye maendeleo ya elimu. Kwa hiyo kwangu mimi, kwanza kama mwenyekiti wa board, ndio nasema napokuja kwenye board mimi sasa na kuwa mwenyekiti wa board kwenye board ya, kwa hiyo nakuwa sehemu ya GPE. Tunashukuru kwa serikali ya Tanzania kukubali tufanye mkutano wa board ya GPE hapa Tanzania. Na tunashukuru kwa kumpokea vizuri CEO. Wajumbe wengine wanakwenda moja kwa moja Zanzibar, na hata kule Zanzibar pia tutatembelea shule kama tulivyofanya hapa, shule ambazo zimekuwa supported na GPE.
The progress made, to have a better sense of what the challenges ahead are, and then to really work with the government to make sure that we help them respond to these challenges and help this young and promising population to get a better passport for the future.
The support that you've continued to provide to our government, to our country as well. Just yesterday, as per the reports that have been given here, you signed a grant of $85 million. This is the second phase as well of funding. You've been with us, with our government from 2013, so it's been over 10 years that you're supporting our government.